Ya kwamba sisi ndiyo Waislamu, sisi ndio nani? Sisi ni nani? Kina mama, sisi ni nani? Sisi ni Waislamu, ndio sio? Ambao tulitakiwa katika nchi hizi tuoneshe Uislamu, ndiyo sio? Hadi atapotuona mwingine ambaye sio sisi asema yule nani? That's yule ni yule mwanamke ni sio kwa vazi tu, bali kwa tabia. Juzi hapa nimehadithia kisa kizuri sana. Shehe katika mashehe wa kutoka katika nchi za Kiarabu, Uarabuni, amekuja katika nchi yenu hii hii ya Britania, na alikuwa anatanakal bil asfari mara huna wa mara hunaka fil bas, alikuwa anasafiri kwa basi, akienda huku akirudi huku, akienda huku. Sasa siku hiyo amepanda katika basi, kondakta pale mlangoni achukua pesa akamlipa, kisha akawa lazima arudishiwe chenji. Yule shehe kuja kuzihesabu zile chenji akaona kwamba zimezidi vijisenti, pesa ndogo kabisa, nituonyeshe pesa vidogo kabisa, pesa akarudishiwa, zimezidi pensi kidogo kabisa. Sasa shehe kuziona hivyo, labda hazina thamani kwa watu hawa, akaondoka nazo mpaka akaenda kukaa kitako. Semeni subhanallah. Lakini alipokaa imani na ucha Mungu ukaanza kumwamka, faman ya'mal mithqala dharra, atakayefanya kitu ambacho ni uzito wa khardali au chembe, sharran yara, hizi pesa hizi zitaingia katika hesabu za siku ya Kiyama, bila shaka lazima nizirudishe kwake. Ni amana ambayo Allah ametaka kunipima hata kama ni ndogo namna gani. Sasa leo anateremka kwenye basi, akaenda hadi akafika kwa kondakta, akamwambia uliponirejeshea chenji kulikuwa kuna peni nini senti fulani zimezidi, sio haki yangu. Yule kondakta akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaingia katika Uislamu. Akamwambia unataka kunionyesha kwamba ni wewe ni Muislamu au vipi? Akasema hapana, hizo senti zako hizo zimenisilimisha sasa hivi. Akamwambia vipi? Akasema mimi nilikuwa nimeshausoma vizuri sana Uislamu, imechukua miaka nisome Qur'an, nimemsoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimeupenda Uislamu na nikaukubali, lakini ilibaki kitu kimoja tu, nipime uaminifu wa mashehe wa Kiislamu. Niupime uaminifu wa mashehe wa Kiislamu. Na uliponirejeshea zile pesa nilikupa maksudi, nataka kuwapimeni nyinyi mashehe, nikachagua mashehe sasa mko na ndevu refu mpaka kidevuni au mpaka kitovuni, kwa sema huyu ndio kumuuliza huyu au kumpa mtihani. Uliponirejeshea nikajua kama Waislamu pia ni waaminifu, nikapiga nini shahada. Yule shekhe alianguka akamsujudia Allah, shukran lillah, sema ya Allah, nusra ilibaki kidogo tu niuuze Uislamu kwa senti chache. Sisi Waislamu wa leo mara ngapi tunauuza Uislamu bi thamanin bakhs, kwa thamani ndogo kabisa. Uislamu leo upo sambamba na wasio kuwa sisi ba unauuza Uislamu. Friji yako ina pombe chumbani, unauuza Uislamu. Unakwenda kabisa katika duka ambalo linauza Uislamu na wewe unajulikana kama ni Muislamu, na unajua, na huyo anayekuuzia anajua kwamba Qur'ani yenu inakataza wal khamri wal maisir wala, afu unanunua al khamr min indihi, unauuza Uislamu. Uislamu sio mwaminifu, unauuza Uislamu. Kitu gani ambacho kinawachelewesha wasiokuwa sisi katika nchi hizi wasije kwetu? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajidhibiti katika Uislamu aliotaka Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Msife hadi mmekuwa ni Waislamu wa haki.